They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid.
Up, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Make sure una subscribe hapo. So straight to it, nilikuwa nacheki hiyo 20th anniversary ya ODM na kulikuwa na couple of interesting comments kutoka kwa watu wa ODM. Kwanza tuanze na Orengo. Orengo alidai that ODM doesn't need Ruto, Ruto needs ODM. Cause alidai kuna members wa ODM wanaona ni kama ODM inahitaji Ruto but haimuhitaji. Of which ukicheki penye Ruto saizi yako haimuhitaji. Ruto yeye mwenyewe amejichomea so much that ODM kwenda kwake wanamfanyia favor. So wao wamuhitaji, yeye ndio anawahitaji sana. So amedai ODM even if right now inaonekana kama ina candidate wa 2027 wanaweza choose msee any. The Sifuna also made the same comment that si ati wamekosa mtu, wanaweza choose anyone. So Orengo is the one who came up and said that hata Senegal inaruliwa na msee ako below 35 years. So si lazima ikuwa among watu wazae, wanaweza choose a young dude ama msee young tu to run for 2027. So the same thing pia Winnie akasimama kadai decision zao zitakuwa made kwa nini? Kwa boardrooms na in bedrooms. Lazima chama imetengenezwa kwa the streets, so you have to consider the future of the people. Na I break na check na iko kwa gava. So the main thing hapo alikuwa na make very clear ni ati ODM haiko kwa gava. Haiko kwa gava, only that tulipea professionals fulani Ruto wa work na yeye. But as ODM tuko na MOU achieve these 10 things until 2027. After 2027 tuende our separate ways. Pia Simba Arati akakam akadai ni aje, let's maintain the peace sisi na gava until 2027. Hiyo ndio ilikuwa agreement between Ruto na baba. Tufika 2027, after that kila mtu aende his separate ways. So of which seems kuna wenye wanataka wa remain sana kwa gava, wengine wanataka wajitoe. Na yenyewe ni understandable kwa wasee kwa gava vile wanatreatiwa saa hizi ni understandable. Na ukiangalia tuseme wanasema Western kumeenda developments more than before, ever before. So it's understandable, yes. But are there those more developments? Tuseme kama kuna bishop, sijui ni bishop ama ni nani. I think maybe ni bishop. Hao wase wa church wenye wanakuanga wenye wanasimamia hizi machurch. Kuna wenye walikuwa na bonga huko hivyo Kisumu. Ndio alikuwa anadai just a few of us tukiingia kwa gava. Anadai saizi kuna, I think alisema wajaka wawili ama watatu kwa gava. Does that mean the whole of us tuko kwa gava? Hapana. But development tu kidogo kidogo inakuja, inakuwa ni kama it's a favor sasa tunafanyia na gava, of which gava wanafaa kutengeneza barabara, all this shit, stima nini, ni job yao. Either nilikuvotia ama sikukuvotia, hiyo ni job yako kama president. Next time ni convince, utani convince na kazi utapiga. Usipopiga kazi, next time pia hujani convince, sitakupea. Na bado na expect ufanye hiyo job hata kama sikukupea kura. So hii stuff ya Ruto ya kusema ngati naenda place fulani ndio upate barabara, make sure mko ndani ya serikali, mkuje kwangu. After umeshinda, si ulishinda eh? Au wenye walikuchagua ulishinda eh? Sasa ni country mzima. Hauwezi kuja tuambie ni Central, ni mlima. Sasa ni country mzima. Sisi hatukuvotia, yes. Convince us, tukuvotie next time. Na unatuconvince na nini? Unatuconvince na kazi unapiga. Si mdomo, kuja piga kazi. Na cheki. So as ODM, couple of them wamedai yuko kwa gava. Wanachila until 2027. Penye baba alituacha hapo ndipo tuna maintain. 2027 ikifika tunatoa candidate ama tunaamua ni aje. Lakini kumbuka Oburu Odinga alikuwa amedai wow, if there is kitu wanachukua less ni deputy president. Hakusema kwa Ruto, hakusema wapi, alisema less ni deputy president. Which seems hata Gachagua akakaa na kuja na hiyo yo simchukue DP na Kalonzo achukue, Gachagua na Kalonzo akam, simuache nichukue president, mchukue DP. Oh, it's okay. Ni hivyo shatoa. Nani amekuwa one term? Kasongo amekuwa one term.
So wao walisema the less thing that tunachukua ni DP. Na kudai kutoka kwa nani? Either kwa Ruto ama kwa opposition. Yenye tunachukua less ni DP. So hivyo agree ni hivyo ndio waweze kutoa huu msee. Yeah, ni sawa, ni sawa. You seems ne, ni kubaya, ni kubaya. Kama huyo bishop, I think ni bishop, sijui hiyo video itakuwa ina play hapa. So huyo msee akibonga alidai Kenya is a sick state. Education haifanyi, health haifanyi, corruption ndio imezidi. Na si akadai hawa si wenye unasikia kiimba imba serikali hapa ni juu wanakula. Na wakidishi lazima waendelee kufurahisha mkubwa. Lazima wasing hiyo jina mbaya sana. Washinde wakidai two term, two term, two term, two term. Of which si kila mtu anakula. Wewe ndio unakula, sisi hatudishi, sisi tuko pabaya. And then president alikuwa Ukambani, si ndio? I think hiyo tour ilikuwa ni ya 3 ama 4 days. Hii tour yake kuna place nimecheki huko Machakos. Hapo anadunga kina Riggy G hapo akiwaambia hawana agenda, hawana akili. Hii nyingine anadai wako tu na mambo matatu, nasema tu one term, Kasongo na must go. Hizo ndizo tu vitu wanaleta. Waongee historia ya development, waongee historia ya nini. Ni sawa. Riggy G amecome out mara kadhaa akasema the main thing kwanza ni tutoe huu msee. Developments zitakaa. Lakini the main thing kwanza ni tumtoe. Of which vile ana reason hivyo. In future akakuja atuambie mimi siko promise development. Yes, ameongea kurudisha system vizuri, shule ifanye, education ifanye, health ifanye. Hizo staff zote parastatals zimeuzwa zirudishwe, affordable housing ziwekwe kwa county na wase walitoa do zikirentiwa wase wanarudishiwa hiyo do. Okay, ni sawa. What about development? Juu hiyo ndio kitu Kasongo anadunga nayo saa hizi. Anasema nyinyi kazi mnasema tu must go, but hamsemi mtafanyia watu nini. That's the thing. I think sasa itabaki kaeni chini muagree. It's just 2 years from election. Kaeni chini muagree as early as now. Juu nakumbuka Ruto alianza kupiganga kelele akiwa na Uhuru kitambo sana. Hiyo time Uhuru alikuwa anamdunga, kazi ni kutangatanga, ilikuwa ni almost immediately after election ya 2018 ndio alianza kuzunguka. So I think they should do the same thing. It's 2 years tu, tuweke resources zetu wote pamoja na tuamue kama mbaya mbaya vile itakuwa ikuwe. We sign the agreements juu literally hii government kuformiwa lazima watakuwa na hizo ma agreement. Lazima niko sure watakuwa na hizo ma agreement. Okay, nyinyi chukueni DP, huyu achukue president na sisi tupate ina ina. Ni sawa. But what are we going to do? Sasa tujiuze. Tunakaa tutadeliver hii na hii na hii na hii. Story ya shule, hosi na nini na nini, hizo ni system tu. Kutoa kila kitu na mlete, kutoa kila mtu mtengeneze shit yote tena. Do ziko, gava iko na do, mwage do, bas zirudi system irudi fiti. So hii already ziko, ni kusafisha tu. Sasa mtatufanyia nini mkishaingia hapo? Juu hii ita take time. Hii kusafisha hizi maparastatals, manini, health, SHA, education, ita take time mob hivyo. Tuna expect mkiingia jo kuna do, walimu walipo, mashule, nini nini. Do ianze kufikia mahosi na nini. Haya, sawa, hiyo tumesolve. So what's next? Mnatufanyia nini after this? Unaona? So lazima pia waanze kutusaidia hii shit. Juu it seems so vile nani akawadunga hapo Ruto akasema hawana agenda. Unaona? Hawaongei historia ya barabara, waongee historia nini? Hiyo ina fall side yao wase. Juu wanafaa kuwa by now washaanza kujipanga panga vile watakuwa naingia Kasongo. Na cheki. Now what are you doing for us? Sasa hatutaki kusikia matusi juu ya gari. What are you doing for us? Sikuje kushinda kutuambia Githinji, ye, huyo Kasongo, zi unatuduia nini? Unaona? Na usituambie tuchague mtu juu ni wewe umemleta. Hao ma MP na manini zi. Acha kila mtu auze sera. Panda juu ya gari, uza sera. Yeah. The best thing hata nafikiria ni hawa si kuambia mimi sikatai, mimi naweza kusema sawa, simama na DCP. But ujiuze kwa watu. Nitakuwa na kuintroduce nasema tumpatie, lakini jiuze. I want to go over and above for you. Jiuze. Juu sitaki tena kusikia ukiingia ufail, nianze kuambia togege. Tutarudi the same same place. If mimi nakuja nasema peni huyu na ni huyu zi. Mimi nataka mpe huyu, acha bonge na nyinyi ajiuze. Wewe ukishindwa, mwenye atajiuza vizuri ndio tunapea. Na kuna zile nominations za party.
Election hizo za party. Hey, nani amebamba wasee ni huyu, kujeni mvotie ni huyu, haya wewe umeshindwa kujiuza, huyu amejiuza, haya tuende kaa tumeenda. Unacheki. So pia wa do the same shit. Si kutusiana, tuuzieni sera. No. So after kuwadunga hivyo, it seems hiyo jioni Kalonzo aka make sure kuna mahali Ruto ame launch barabara 2 days ago. Hiyo monument iko hapo. Lakini hiyo barabara launch hakuna kitu yote inafanyika for the past 2 days. Vile waliishia, tractor, contractor wote walipark na wakaishia. So anauliza, hii barabara imelaunchwa 2 days ago, inafaa kuwa imeanza kazi zinawaje excavation, tunataka kuona tu kazi tunaendelea, tuone hapa kuna barabara inajengwa, lakini for now hakuna shit yote inafanyika. Ilikuwa ni jioni, maybe wanaweza jitetea mlukam jioni, but wao wakisema hakuna kitu yoyote imefanyika for the past 2 days, day na mchana, since Ruto atoke hapo. So the one who is talking of developments of barabara, nimekuja nimewapea barabara of which nikitoka nimetoka na contractor. So nani ana akili sasa? Nisiyo amesema atajenga barabara, juu kuna vile sijui kwa Kalonzo kunaitwaje. Juu kuna place anataja na nikisikia Kalonzo ishi huko, ako na keja huko. So anauliza kuna watu wanaishi huko ndio wajua kuna serikali barabara itafika huko. But the surprising thing, barabara after 2 days nothing happens. Pia nimecheki amewa promise stadium ya 800 million. Hizi stadium tumeishi, kwani tunajenga stadium ngapi? Hizi stadium zimekuwa ni mingi na hakuna stadium huisha. Stadium tu yenye amesukuma sasa yenye anauza nayo ni Talanta. Juu pia amewaimbia Talanta saa hiyo. Kusema sinaona pale Nairobi najenga stadium, inaitwa Talanta Stadium. Hiyo ni sawa. Hiyo niko sure by 2027 lazima ikuwe imefunguliwa. Hiyo ndio sasa nakam nayo. Unaona nimejenga, nitajenga zingine. But sasa anyway, acha tuone kama atadeliver hiyo stadium. Amewambia ita cost 800 million, inaanza January, do iko ready. Akamwambia wa choose, kuna ile yenye alijenga juzi stadium sijui nakaaje. Ni kagrao tu wameishape na tuviti. So anasema expand hiyo ama jenge ingine from zero. So hiyo ni amepromise wase huko Machakos. Nacheki. And tukuja sasa kwa story ya Matiang'i. Matiang'i ametokelezea, I think ni jana ama juzi. Akatokea and akadai wale Wakenya wawili walikuwa wameshikwa Uganda na for I think walikaa 38 days. Hao wase wawili gava haiko ina do shit until Uhuru akaintervene kabonga na wao UG, cause Uhuru is more respected huko UG than Kasongo, ndio hao wase wakaachiliwa. Of which if ni kweli ni sawa, juu gava ikusema anything, haikusema nani imewasaidia ma any shit. Pia Museveni M7 akikuja kubonga alisema nini? Alisema Kenyan politicians. So ako drop names, but sasa Matiang'i ndio alidrop. In the same place akadai incompetence yenye Kasongo ako nayo, it's on another level. And if you check, huyu msee I think sijui nini ili happen. Sijui either ni watu kumwangusha, cause he sells like I have this thing na cheki inaweza work, na cheki like I can deliver, but still kuna kitu naona kuna yani nitasema sha kuna hii kitu ya health inaitwa SHA, iko hivi na hivi na hivi, kuisell kuipackage, imepackagewa vizuri sana, but kudeliver hapo ndipo bit wanauma nje. Delivering kila kitu, education nje, health nje, development nje, hakuna shit inafanyika. Hakuna, yani unacheki, yani hapo amekuwa amechoma design. For him to ever come back for the second time, itabidi sijui ameungana na nani. Juu if ODM itamtoka, mlima imemtoka, itakuwa ni mlima. Hii itakuwa ni mlima. Hapo hawezi survive. Hapo itakuwa imemtoa, wampiga one term. Unaona? Na the fact that tena ODM wana demand DP na vile inakaa sidhani anaweza waofa. Which akawaofa na yuko sure if the whole of Western iko ndani. Ni pia ujue Western kuna wale waseule natembea wanakonga saidia Riggy G.
Ni wao husema ni best ya Riggy G openly. So that means akina Mudavadi hawezi deliver hizo votes juu nani alisha take over, Natembeya alisha take over huko. So hapo inaweza kuwa ni kizungumkuti. So what I see him doing is what? Si nani anaweza join hands na yeye? Kalonzo amekataa kabisa. Kalonzo amekataa, na pia kuwa huko hivyo hata Machakos alibonga mbaya kwa hiyo tusiwajinga. Gavana wa Machakos akajam, akamjibu wamekosea heshima. Of which pia yako kwa hiyo nini. So hapa I don't see any way Kasongo ata survive. Itakuwa ni ngumu. If the politicians wata put interest zao mbele ati waanze kusema deals deals na nini, hapo itakuwa ngumu. Hapo itakuwa ngumu. Hapo itabaki mingia one time. Juu zile chance amepewa hapo. The fact is ili ni ya Ukambani walikuwa na transport watu. Unaona huko kuna mabasi zile za yellow, ma school bus za church, unacheki ziko huko. That means wali transport watu. And still amepata chance za one time. What if angeenda tu yeye mwenyewe hivyo kushow up ati nataka kubonga na locals, ingekuwa much worse then. Chances zingeisha. So that means ako pabaya, ako pabaya mbaya sana. I don't know what atadu. Let's see, maybe atapull kitu ama maybe ataweza ku nini kubaya wase wengine. But if interest zao wataweka tumbo mbele, I think huyu msee anaweza enda one term, of which this will be a better chance. Sasa ikuange ni one term, ni one term. Z, ni kazi yako ndio inakutetea. Umejenga stadium moja unataka kutuimbia Z. Z, hiyo kazi haitoshi. Education hakuna, health hakuna, hiyo kazi haitoshi. Waishia mtaa. So hata msee next, hata kama akijua usipopiga kazi ni one term, deshaja ishia mtaa, waishia mtaa. Tamwambia ishia tutabonga, ishia mtaa tutabonga, wewe ishia mtaa tutachekiniaje. Itabaki hiyo ndio sasa the new thing. Wewe piga kazi, piga kazi, enda home. Yeah, so keep subscribing, like and comment hapa ni Eastside. Peace out.
If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment, my foot. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini? What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? The single most problem in Kenya is that people are competing at who can steal more than the other. We have a hungry government that is looking for any means of income so that they can fill their pockets. If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment, my foot. Donge wawinjo empowerment, empowerment. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini? What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? We are in a sick nation. A very sick nation. Mnajua dereva akiwa shetani, eh? Na dereva akiwa shetani, mwisho wake tuko hatarini, and we must admit that. One single thing that we are lacking in the personalities we have everywhere is integrity. Somebody who would stand and say what he means and means what he says. Most politicians are thieves. Yeah, some of them are my friends, and I know most of them are thieves. There are few of them who have integrity, and they can be counted. The single most problem in Kenya is that people are competing at who can steal more than the other. Kata kirango jo mimi, your head of state commendation, some of them are thieves. Donge nyocha uneno ko migi awards during Kenyatta Day. In that list, 3/4 are thieves. And probably they are being given commendation because they have stolen. Where is our integrity? The Bible is telling us that those who are not righteous will be thrown into damnation, and they will be sent off to eternal punishment. Tumetoka mbali na hii Kenya yetu. We are just trying and struggling to remain Kenyan. I don't know whether it is a Kenyan problem or it is an African problem.